Mwinyi, safari hii kama ni pumu basi mpata mkohoaji. Ninachokwambia, mipango mie nishaikamilisha vizuri, nishazikopa milioni 180, na kwa taarifa nilizopewa, safari hii karafuu tutazipata Unguja na Pemba. Sasa basi, cha kufurahisha, wale manahoza waniambia mashua yao ina mashine hizi mbili zote kubwa. Maana yake siye mzigo tukishauingiza pale moja kwa moja hakuna cha kutukamata mpaka Shimoni Mombasa, Kenya. Na tukifika pale mtaji wetu wa milioni 180 siye tutakachokipata, nishafanya takwimu mahesabu, twapata milioni 410. Ukirudi hapa we kamata kajenga gorofa wajenga, watakanunua kimeli kidogo hiki kia wavuvi, wakinunua watia nduguzo mule, utapata kuwasaidia, hawatakushukuru. Nachokuambia, hili jambo tulifanye kwa taratibu, tusije tukafeli.
Ni sawa sawa Maulidi unavyosongoa. Tuchukue milioni 180 tuzinunulie karafuu, au sivyo? Eh? Lakini je, hizi milioni 180 tukazinunulia karafuu tukaziuza hapa Zanzibar, eh? Sio tutaifaidisha nchi yetu na nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo? Kwa sababu Maulidi, mjenga nchi ni mwananchi na mwananchi ni mie na weye. Lazima ndugu yangu tuwe na akili, eh? Serikali inapoawa hapa kwenda kukopa, hiyo ni riba, ni 1 kwa 100. Na hata wammanga kwao huko akaja hapa akasema atatupa tusie. Lazima sie tuwe na akili na tutafakari sana ili tupate maendeleo ya nchi yetu. Ndugu yangu
Mwinyi, kwenye maisha ukikosea kupanga basi wapanga kukosa, na kila aliaye huwashika kichwache. Wanifahamu vizuri eh? Hebu tutulie tuifanye hii kazi, kwani tuna mwaka wangapi tuifanya?
Huu ni mwaka wa 25 kamili, eh? Tumpata lipi? Hakuna tunachokipata.
Mtaji wetu kwa ndogo.
Wekuwa ndogo sawa sawa, lakini hakuna mtu anenishawishi ane kazi ya serikali. Sikiliza nikwambie Maulidi, aliniambia maneno haya ni mke wangu, aliniambia maneno mangi na akasema sana, mume wangu una miaka mingapi kufanya kazi toka hujanioa? Huu ni mwaka wa 25 na zaidi. Tunalipi? Hatuna tulilo nalo. Ninachokuomba mume wangu, hii si kazi. Kazi ya magendo si kazi. Ni bora mfanye kazi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu karafuu ni uhai na karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar, na sie ni Wazanzibari. Kwa hivyo ninachokwambia Maulidi, kwa ushauri wa mke wangu, mie kuanzia leo kazi basi.
Mwinyi kunkusudia kuniharibia, lakini kazi hii mimi siwezi iacha, isipokuwa kuanzia sasa hivi likija likinitokea lolote kwenye kazi hii, najua sababu ni wewe.